Kwa dakika moja, Waziri Mkuu, unapanga kufanya kazi na nani mwaka wa 2022? Kwa kuwa kumekuwa na tetesi kwamba huenda kuna mipango ya kuifufua ile timu ya NASA ili ufanye kazi na wao. Kwa kifupi tu, unapanga kufanya kazi na nani? Timu ambayo unataka kufanya kazi nayo ukielekea uchaguzi unaokuja ni upi?
Nafikiri ili upate kujibu yote, maana na muda wetu umeyoma. Kulingana na hiyo tufanye kazi na je, kuna nafasi ya mwanamke kuwa naibu wa rais mzee Raila Odinga 2022? Mwisho kabisa, jambo ambalo linaendelea ya Pandora Papers, je, unaweza comment nini kuhusiana na jambo hilo?
Mimi naweza kusema ati tulipata katika hiyo mseto. Sasa yeye alitoroka na ameenda na kimbia huko, mnaweza kutapatia mtu mwingine na mimi nitafanya naye kazi, maanake mimi bado ni RPB yule yule.
Na akikubali kufanya kazi na wewe, labda mnaweza zungumza na William Ruto kufanya kazi tukielekea 2022.
Yeye anakimbia peke yake huko, kwa hivyo na hiyo yake ni demokrasia yake, ako na haki ya kukimbia. Sasa mkipatia mimi mtu ndio unauliza juu ya mama, kwa sababu gani? Mimi kila mara naeleza Wakenya kwamba mama, kina mama wana haki kama mtu yeyote katika taifa letu. Makosa tumefanya na ni sababu hatujaweza kutekeleza ile ndoto ya waanzilishi wa taifa letu, ni kuwacha wakina mama chini nyuma. Wamama anatakana wawe katika mstari ya mbele katika maendeleo. Ukienda katika nchi ya Ulaya, wamama wako mbele. Angalieni huyu mama ambaye sasa anastaafu huko Ujerumani, alikuwa katika chuo kikuu ambayo mimi nilisomea hapo, na amekuja, ameingia, amekuwa the best performing prime minister katika historia ya Ujerumani baada ya vita. Kwa hivyo mimi niko tayari kufanya na Wakenya wote. Umeniuliza juu ya mambo ya makaratasi si ya Pandora. Si hiyo ni Pandora's box. Nini hii mambo ya account.